Ninakutakia heri na baraka katika mwezi wa pili ambao tumeuanza siku ya leo. Ninatumaini ya kwamba utakuwa ni mwezi wa kufanikiwa kwako, ni mwezi wa kushinda, ni mwezi wa wewe kupokea neema na baraka za Bwana katika maisha yako. Mungu anapotupa kuanza mwanzo wa mwezi, anatupa kujitathmini, anatupa kujiangalia, anatupa tumaini la kwamba tunaweza kuanza mahali popote pale tunapoweza kuanzia. Jiulize kwa nini hatuhesabu siku kutoka 1 mpaka 365. Tunahesabu 1 mpaka 31, alafu tunaanza tena 1. Wakati mwingine 1 mpaka 28, tunaanza tena 1. Wakati mwingine 1 mpaka 30, alafu tunaanza tena 1. Yote hii ni ili kukupa ufahamu ya kwamba unaweza kuanzia mahali popote. Yawezekana umepita mwezi wa kwanza, hujafanya chochote, hujapangilia mambo. Usifikiri kwamba mwaka mzima utaharibika kwa sababu hukufanya vizuri mwezi wa kwanza. Ndio maana kuna moja imeanza leo ili uweze kujipanga vizuri. Kwa hiyo jitie nguvu ndani yako, kaa chini, pangilia mambo yako na utaona Mungu akikufanikisha. Alipoona utumwa wa Israeli, aliwaanzishia upya maisha. Angalia katika Kutoka sura ile ya 12 aya ya 2. Biblia inasema hivi, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Naomba nirudie kusoma aya hii. Anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Hatujui ilikuwa ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kimisri. Hatujui ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini Mungu aliamua kuwaanzishia upya safari wana wa Israeli. Na wewe anakupa kila tarehe moja ili uone ya kwamba mambo yanaweza kuanza. Unaweza kuanzia popote katika mwaka na ukashinda na ukafanikiwa. Usikate tamaa moyoni mwako. Usife moyo. Ujue ya kwamba neema ya Mungu iko pamoja nawe. Ujue ya kwamba Mungu anakusaidia, Mungu anakufadhili, Mungu anakutia nguvu. Nami ninakuombea heri na baraka katika mwezi huu. Mambo yoyote ambayo hukuweza kuyaanza mwezi uliopita, mwezi huu utiwe nguvu ndani yako na uweze kuyaanza. Na yale uliyoyaanza mwezi uliopita, basi kuwe na nguvu maradufu ya kuendelea kuyatenda katika mwezi huu wa pili, na Mungu akukuze na kukuzidisha na kukuongeza. Na tuombe. Bwana Yesu, ninaliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Neema yako na fadhili zako ziwe pamoja naye. Wewe Bwana ukamneemeshe. Wewe Bwana ukamtie nguvu, kasimame pamoja naye. Umempa neema ya kuingia mwezi huu wa pili, ukawe mwezi wa heri, ukawe mwezi wa baraka kwake, ukawe mwezi wa kuyapokea yaliyo mema kutoka kwako. Hiyo milango ya kuyapata mema iwe wazi. E Bwana, mahali popote ambapo umeweka baraka, umeweka neema, umeweka riziki, mjalie kupafika hapo. Neema yako isipunguke kwenye maisha yake. Ukamchunge, ukamtunze, ukamlinde mwezi huu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.